Kitisuru Alvin Olando ameshtumu Gavana Sakaja kwa madai ya kupanga njama ya kumvamia na kumuumiza vibaya jana akiwa katika jiji kuu la Nairobi. Kulingana na Alvin, alishambuliwa na baadhi ya vijana kutoka upande wa nyuma waliokuwa wakipiga kelele wakisema kwamba yeye ni mwizi. Ilimbidi kuripoti kisa hicho katika kituo cha polisi cha Central na kuendelea kupokea matibabu katika hospitali moja jijini Nairobi. Mwakilishi wadi katika kaunti ya Nairobi ama wakilishi wadi katika kaunti ya Nairobi wakizungumza na waandishi wa habari wamekashifu vikali tukio hilo, wakitaka maafisa wa polisi kufanya uchunguzi na kuwachukulia hatua kali za kisheria waliohusika.
Nilikuwa niko hapa mjini na wakati nilikuwa natembea, watu wakatoka nyuma, goons, wakaanza kunipiga wakiniita mwizi, na mtu mwenye alikuwa amepanga hii maneno si mwingine ila hali ni Governor Sakaja, kwa sababu ya msimamo wangu wa vitu. Wakati nilipigwa jana na wale goons, nilienda kwa polisi, Central Police Station, niko na OB number hapa. OB number yangu niko nayo hapa. Nikatoka nikaenda Aga Khan Hospital wakanitibu.
Tunasema serikali yetu ifanye uchunguzi iwapo yule ambaye anadhania kuwa akiulizwa maswali inakuwa ni kumshtumu, apelekwe kotini na ashtakiwe. Sisi kama ma MCA, member of the County Assembly of Nairobi, hatutaogopa kukashifu kiongozi yoyote ambaye atafanya utekaji nyara na upigaji wa viongozi.
MCA kazi yake ni uangalizi, oversight. Na wakati tunafanya uangalizi wetu, basi kama wewe hauko na akili timamu utadhani tunakuattack wewe wala tunakuchukia wewe, lakini sisi tunachunguza tu mambo ambayo wewe unayafanya.
We would like to condemn whatever the governor is thinking that is going to scare anybody, and these boys will be arrested. If they cannot be arrested, the police should tell us. If they cannot arrest these boys, then we look for them ourselves. So we know that we are dealing with thuggery in this country, that the police is not on top of things, and to ensure that everything which is happening in this Nairobi then is now as a result of the breakdown of the rule of law.